Wakizungumza na wanahabari, viongozi wa jamii ya Wasomali katika kaunti Isiolo wamedai kuwa jamii hiyo inaishi na hofu ya kuvamiwa na wezi wa mifugo kutoka kaunti ya Samburu, haswa wanaoishi katika eneo la Lolok na Mlango katika wadi ya Burat.
As we speak, tunapatiwa intelligence pale, tunaambiwa wale wa jamaa wamejiregroup watu 300 wako Loruko, anytime unaweza kupigwa mwende mji. So is the government saying they're incapable? Hawa hawawezi security? Are the government saying mwende mjihami? Swali letu tu ni leo hii ni kuuliza serikali, kwani mumeshindwa? Kama mumeshindwa, si mtume tu serikali yenu mseme nyinyi wananchi tumewakubalia muuze ngamia mwende mnunue bunduki mwende mpigane.
Wakazi hao wameyasema haya baada ya ngamia 150 kuibwa mwishoni mwa wiki jana, tukio hili likijiri baada ya polisi wa KPR kuuawa.
Wengine mpaka sasa wameshindwa kurudi shule baada ya wazazi yao kufa. Leo tunaongea kwa nini? Ngamia after one week imeenda yote tena, ile kidogo ilikuwa inajaribu kwa support kwenda shule. Wako shule Embu, wapi, Garissa, Mandera. Leo hii tunaongea kuhusu hiyo. Chakula ikikuja kwa hii county government, wachana kitu kingine, inaenda mahali moja peke yake inajulikana. Wasomali ni wale ambaye walijifanya hivyo, tuko tunaona vile tunafanyiwa, tunadhalilishwa.
Tafadhali tunaomba Kithure Kindiki, waziri wa usalama ambaye ni jirani yetu, apatie serikali uwezo tutolewe hiyo ngamia na zile za mbele.
Na kuona kwamba hawapati usingizi wala kukaa kwa amani, wakazi kutoka jamii hiyo wamepaza kilio chao kwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
Saa hii mimi niko na OB karibu 30 hapa. Wewe mwenyewe unaona ndio hizi. Si unaona sasa? Iko mingi kabisa. Hata tuwezi maliza, iko mingi. Hii yote ni January na February peke yake. Hii yote ni January na February peke yake. Sisi tunataka kuambia Internal Security Minister Mheshimiwa Kindiki Kithure aingilie mambo kati ile wa Samburu ambayo wametoroka ile operation ya Samburu County na wale wametoroka kutoka huko yote Laikipia yote wameingia hapa.
Hata hivyo, wamekashifu matamshi yaliyotolewa na Gavana Abdi Guyo yaliyoonekana kuhusisha na wizi wa mifugo.
Ile kitu mimi nataka kusisitiza sana ni kuhusiana na vile governor wetu aliongea. Last week on Monday governor aliongea, tulikuwa tunaongoja leo aongee vile aliongea juzi. Alikuja akaleta akasema ni kama sisi wa Somali ndio tulijiua na tukajiiba na sisi ndio wezi. Alisema watu wa mlango, watu wa mlango wale wako ni sisi.
Ya our own governor ni kuprofile ama kuinsult ama kudemean jamii na kuita jamii yetu kama ya kwamba ilikuwa wahalifu. Ni jambo imetuhuzunisha kama jamii, ni jambo ambayo tumeketi sana na kuitafakari na kuifikiria statement mzito kama hiyo, despite kupoteza watu wengi.
Ile sisi kuuawa na mali yetu kwenda, yeye akasema Wasomali ndio walikuwa waizi, wamechukua ng'ombe ya Samburu na warudishe hiyo ng'ombe. Hiyo mambo sisi imetuuma kabisa kama jamii.